Asubuhi nyingine njema ambayo Kristo ametupatia. Miale ya jua iliyochomoza inayong'aa hudhihirisha kweli Kristo anatupenda. Ni tarehe 27 zikiwa zimebaki siku chache tu tuweze kumaliza mwaka huu 2019, na karibu katika mfululizo wa masomo yetu ya Kesha la Asubuhi kutoka katika chaneli yetu ya TUCASA KCMC. Somo letu siku hii ya leo linasema minong'ono kuhusu nchi mpya. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Kristo kwa nafasi hii ya pekee uliyotupatia. Roho wako na tuongoze tunapoenda kulijadili na kulitafakari neno lako. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Kristo Yesu. Amina. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Marko 12 na ile aya ya 25, nalo linasema, kwa maana walipofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Wapo watu leo wanaodhihirisha imani yao kwamba kutakuwa na ndoa na kuzaa katika nchi mpya, lakini wale wanaoyaamini maandiko hawawezi kuyakubali mafundisho kama hayo. Fundisho kwamba katika nchi mpya watoto watazaliwa siyo sehemu ya neno la unabii lililo imara zaidi. Maneno ya Kristo yako wazi sana, hayawezi kueleweka visivyo. Yanatakiwa kutoa jibu la kudumu la swali la ndoa na kuzaliwa katika nchi mpya. Si wale watakaofufuliwa kutoka katika wafu, wale wale watakaobadilishwa pasipo kuona mauti, watakaooa ama kuolewa. Watakuwa kama malaika wa Mungu, washiriki wa familia ya kifalme. Kwa wale wanaoamini mitazamo iliyo kinyume na hili tangazo la Kristo lililo wazi, naweza kusema katika mambo kama hayo, ukimya ni lugha yenye ushawishi. Ni ufidhuli kujiendekeza katika udhanifu na nadharia kuhusu mambo ambayo Mungu hakutufahamisha katika neno lake. Haitupasi kuingia kwenye minong'ono kuhusu hali yetu ya baadaye. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Usiweke miti na nyasi na mabua kwenye msingi dhana zako mwenyewe na minong'ono ambayo haiwezi kumpa faida mtu yeyote. Kristo hakuuficha ukweli wowote wa muhimu kwa wokovu wetu. Mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, lakini haitupasi kuruhusu fikra zetu kuunda mafundisho kuhusu mambo ambayo hatujafunuliwa. Nimeonyeshwa kwamba uongo wa kiroho unawateka wengi. Kwa wote wanaoendekeza mawazo haya machafu, ninasema simama kwa ajili ya Kristo. Simama hapo ulipo. Upo kwenye eneo lililokatazwa. Mungu ametupatia kila kitu kwa ajili ya furaha yetu ya maisha ya baadaye, lakini hajaweka wazi juu ya hiyo mipango, na haitupasi kukisia kuhusu mipango hiyo, na wala haitupasi kuzipima hali za maisha yajayo kwa kutumia hali za maisha haya. Bwana na akubariki ndugu msikilizaji na mtazamaji wa masomo haya unapozidi kulitafakari neno hili kuhusu minong'ono ihusuyo nchi mpya.